Haleluya, ni Pastor Melvin. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii tunapoenda kujifunza neno la Mungu, najua utabarikiwa. Na kabla tuingie kwenye neno, ningependa tuombe. Baba uliye juu mbinguni, nasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna Mungu kama wewe. Tunapoenda kujifunza neno lako, ninamkaribisha Roho Mtakatifu akaweze kunitumia kunena kulingana na mapenzi yako. Na huyu ambaye ananisikiliza, Roho wa Mungu ukamfundishe na kumwelewesha yote kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba yote nikiwa nimeamini. Amen. God bless you so much. Kama vile nimekuambia ni Pastor Melvin na namshukuru Mungu kwa nafasi hii. And today I'm going to be teaching about the kingdom of God. Ninafundisha kuhusu the kingdom of God ama ufalme wa Mungu na najua utabarikiwa. Kile ningekuomba mpendwa, make sure you subscribe, make sure you like and make sure you share so that this message inaweza kuwafikia as many people as possible and God will bless you. Ningependa twende direct kwa somo letu because today I'm going to teach about the kingdom of God, kwa sababu hili limekuwa ni jambo ambalo wengi hawajapata kuelewa. What is the kingdom of God? Wapendwa, it is good to understand what the kingdom of God is, sababu wengine wanafikiri the kingdom of God ni kwenda kanisani. It is very good to go kanisani, ni vizuri kwenda kanisani, lakini that one does not give you the kingdom of God. It is good to give. It is good to give your sacrifice, to give sadaka, but that one cannot give you the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. I want to talk about the kingdom of God. What is this, the kingdom of God? Na hapo ndio nataka tuanze, sababu wengi wanasumbuka. People are going in churches. Watu wanaenda makanisani kutabiriwa, kuhubiriwa, kuambiwa mambo mazuri, vile wataenda Amerika, vile wataendesha magari, vile watanunua mashamba, of which I have no problem with that. But that one cannot give you the kingdom of God. There are so many people ambao walikuwa matajiri but hawakurithi ufalme wa Mungu. There are so many people ambao hawakuwa matajiri lakini walirithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo I want us to understand what is the kingdom of God. Does it mean in order to inherit the kingdom of God you need to be poor or rich? No, none of the above. The kingdom of God inajisimamia. The kingdom of God is not in church. The kingdom of God, it is in you. Na hiyo ndio nataka Mungu akusaidie leo uelewe wapendwa. The kingdom of God, everywhere you go, the kingdom of God is in you. And not unless you understand the kingdom of God is in you, wapendwa, utajua jinsi ya kuishi. You carry the kingdom, it is in you. That's why Mungu anasema nini? Don't you know that your body is a temple of the Holy Spirit and the Holy Spirit lives in you, wapendwa? And that is a problem. Watu wengi waga hawajui. Watu wengi wanaogopa pastor ataniona. Watu wengi wanaogopa watu wa kanisa fulani wataniona nafanya hivi. Hawa watu wataniona hivi. Wapendwa, but let me tell you, wapendwa, ndio maana unaona Yesu Kristo alikuwa anaongea na Mafarisayo, anawaita you hypocrites. Kwa nje walikuwa wanaonekana ni kama ni watu wenye haki, walikuwa wanaonekana ni kama ni watu wamebeba ufalme, lakini inside them there was nothing. Lakini outside wangevaa mavazi marefu, wangeomba maombi marefu, wangebeba Biblia, wangeenda masokoni ili watu wawatambue. Wapendwa, the same thing is happening today. Most of the people are Pharisees. And one thing with the Pharisees, Yesu aliwaambia hivi, hata nyinyi msipotubu hakika hamtarithi ufalme wa Mungu. The kingdom of God is not, haiko mbali, haiko kanisani, haiko pale ambapo unatafuta. Wapendwa, najua tuko kwenye kizazi ambacho watu wanatafuta vitu zaidi ya Mungu. Mungu akusaidie uanze kutafuta Mungu, uanze kumtafuta Mungu kabisa, kwa sababu ukimtafuta Mungu, Mungu atakupa vitu vile ambavyo unahitaji. Mungu atakupa kazi, Mungu atakupa afya, and at the end, wapendwa, he will give you the kingdom na atakupa uzima. Mpendwa, sasa nataka twende moja kwa moja kwa maandiko tujue what the kingdom of God is. Kwa sababu ukijua watu wanatafuta sana. Ni kweli watu wanaamka mapema asubuhi wakienda makanisani, wakiombewa, wakiomba, wakitafuta vile watainuka, wakiombewa, wakihubiriwa prosperity, wakihubiriwa vile ambavyo maisha yao yatakuwa mazuri. Sina shida na hiyo wapendwa, sababu Mungu anasema for I know the plans I have for you. Kwa hivyo sio kwa sababu mtu anakuambia the plan ambazo Mungu yuko nayo kwa maisha yako ni mazuri, lakini it determines kama utakuwa in the kingdom, ili hizo plan zichukue place in your life.
Tunahubiriwa kuhusu the good plans, tunahubiriwa kuhusu the good future ambayo Mungu ametuwekea, lakini hatuhubiriwi about the kingdom. Let me tell you wapendwa, it is a kingdom. Kwa hiyo kingdom ndio maisha mazuri yapo. Kwa hiyo kingdom, that is what ambayo watu wengi hawaambiwi. In the kingdom of God, hapo ndio kuna mafanikio. Most of the people wanatafuta mafanikio pasipo kujua kwamba mafanikio yako katika hiyo kingdom. So they separate the kingdom and their prosperity. Watu wanatofautisha. Watu wanatafuta good health, wanatafuta future, wanatafuta mafanikio outside ya kingdom, and yet wako katika kanisa. And yet wanasema wanamwabudu Mungu, lakini out of the kingdom haiwezekani. It is impossible. What is the kingdom of God? What is the kingdom of God? Nataka tusome kwenye maandiko. Tusome kwenye kitabu cha Warumi, Romans chapter 14 verse 17, au Warumi 14 kuanzia 17 mpaka 19. Inasema hivi: maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa. Sikiliza, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa. Watu wengi wanaangalia mahitaji. Hata tunapoenda kanisani, I am sure 100% hata wewe unanisikiliza, mara nyingi you pray, unaomba kwa Mungu kwa sababu ya shida zako na matatizo yako, just because of your needs and wants. Wapendwa, sio kwamba ni vibaya, but let me tell you something. Whatever you ask God, kile ambacho unamuomba kama hitaji, God is faithful. Biblia inasema hivi, Mungu waga anawanyeshea mvua walio haki na wasio haki. That is God. Wapendwa, but let me tell you something. The kingdom is not in that food. The kingdom is not in that drink. When I'm talking about food and drink, ni mahitaji. Here God is talking about the needs. Yale mambo ambayo unaona mara nyingi kwa maisha tunayatafuta. Ni watu wengi sana wako katika wingu la confusion. Watu wengi wanatafuta vitu lakini sio kingdom. Na watu wengi wako mahali wamechanganyikiwa. Wanafikiri seeking things, it is seeking the kingdom. Ndio maana unaona hata saizi wengi wanapoenda kanisani, wanaenda kanisani kwa sababu ya mahitaji yao, not because they are going to worship God. No. Inside their heart wanaambiwa present your need before God, of which sina shida na hiyo, lakini kuna kitu nakwambia, you can receive all those needs and yet miss the kingdom of God. Na nawafundisha kuhusu kingdom, wapendwa. Kingdom is not about richness or being poor. Right now, enda kwa makanisa mengi, Mungu awasaidie sana, na Mungu asaidie hata wachungaji warudishe watu kwa misingi ya kimungu. Let me tell you wapendwa, if you have that car, it cannot give you kingdom. The problem is not having that car. The problem is not having visa to America. But let me tell you, that visa to America, bado huko duniani. That is not the kingdom. That is not heaven. It is not the kingdom of God. What is the kingdom of God? The Bible says in Romans 14 verse 17, inasema hivi, maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Kula na kunywa, unapoona maandiko yametaja kula, mwanadamu hawezi kuishi, wapendwa, kulingana na hali ya kawaida na mwili, hawezi kuishi pasipo chakula. Lakini kulingana na hali ya Mungu, ndio maana shetani alimwendea Yesu. Yesu akamjibu, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Lile neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu, that is a kingdom. Unanisikia? Unaelewa? Lile neno Mungu anasema concerning your life. Mungu anataka nini umtii? Mungu anataka nini umsikie? Mungu anataka nini umheshimu? Kupitia hiyo utapokea amani. Kupitia hiyo Kupitia kutii neno la Mungu ndio haki inakuja kwa maisha ya mwanadamu. Naye Mungu hamwachi mwenye haki. The word of God is very open. Mtu mwenye haki Mungu hamwachi. Mtu mwenye dhambi, wapendwa, ukisoma the book of John chapter 3 verse 36 inasema ukimwamini Mungu unao uzima, lakini asiyemwamini, yule ambaye haumwamini, yani usipomwamini Mungu, ni ghadhabu ya Mungu imekukalia. Some of the problems we are fighting ni ghadhabu imetukalia. And yet watu wamejaa makanisani kila siku wanaombewa mahitaji. Sina shida na kuombewa mahitaji, but I'm talking about the kingdom. Not unless you realize the kingdom of God is in you. It is you to realize the kingdom of God is in me. The kingdom of God. What do God want me to do? Mungu anataka nifanye nini? Mungu anataka nimtii. Mungu anataka nimheshimu. Mungu anataka nitembee kwa utakatifu ili niwe na furaha, ili niwe na amani. Lakini hiyo nafasi sio wengi wanajua. Ukienda kanisani tu umeridhika, ukiombewa umeridhika, ukitabiriwa, wengi wanatafuta kutabiriwa, umeridhika, unasema nimetosheka. That is the kingdom. Unaona kama hiyo ndio ufalme, wapendwa. That is not the kingdom. The Bible says seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Seek first. Nataka kwanza tuendelee hapa Warumi 14:17 inasema, maana ufalme wa Mungu si kula na wala si kunywa. Watu wanafurahi sana wakiambiwa utaenda Amerika, ninaona ukipokea pesa, ninaona ukiolewa, ninaona ukioa, pokea mashamba, pokea, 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 ninakutabiria hautakufa kabla ya wakati. Sina shida na hiyo yote, because those words cannot give you the kingdom. The kingdom is not in those words. Those are just sweet words. But those words cannot give you the kingdom. Having a good car is not having the kingdom. Hata ukijenga majengo ngapi, haifanyi ufanyike uko na kingdom. Ndio maana unaona the story of Lazarus and the rich man. Huyu mtu tajiri alikuwa na vitu, lakini alikosa kingdom. Lazaro hakuwa na chochote, lakini alirithi the kingdom of God. Ilikuwa ndani ya, alipata, alijua siri ya kingdom. Alijua hata kama niko katika hali niliyoko, hainizuii kuwa na kingdom. Kumaanisha kila mtu ana uwezo wa kufikia kwa kingdom regardless ya ile hali uko katika mwili. Wengi wanaangalia hali zao, sijafanikiwa. Yaani sasa hata mahubiri yamebadilika. Ni kama wewe kama hauna kitu, hauna kingdom. Huo ndio uongo shetani anaweka kwa watu. Even the church is deceived. Watu wamedanganyika wengi. The gospel is about cars. The gospel is about money, financial breakthrough, sijui nini. Those are the preachings. And yet wanafunzi wa Yesu walipotumwa waliambiwa, tell them to repent for the kingdom of God is at hand. Hakuna mahali unaona Yesu hata akiongea kuhusu sijui manyumba, kuhusu mashamba, kuhusu pesa, financial breakthrough, sijui ni. Let me tell you wapendwa, when you're in the kingdom, finance is not something to ask for, it's something that comes in your life. Ngoja nikwambie, Mungu anajua ni wapi atakubarikia na vipi atakubariki na kwa nini. Wapendwa, tangu uzaliwe ukiwa mtoto, ni nani alikuwa anakuombea? Ni maombi gani imekuweka mpaka ukafika sasa uko mtu mzima? Ndio unajifanya unaelewa maisha sana zaidi ya yule ambaye alikuweka. Yule ambaye alikuweka wakati ambapo haujijui, wakati ambapo haujitambui, huyo huyo bado yupo, bado yupo. Wapendwa, kile Mungu anatufundisha ni seeking the kingdom. You cannot seek the kingdom not unless you understand. And that's why I'm teaching, so that you can understand what the kingdom is. Nasema maana ufalme wa Mungu si kunywa wala si kula wala kunywa, bali asangalia ufalme wa Mungu ni nini? Haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Angalia three things. Ufalme wa Mungu ni haki. Ngoja tuanze kuhusu haki. I want to speak about kitu kinaitwa haki. Haki ni nini? I want you to know now. Angalia, ufalme wa Mungu sio gari, sio manyumba, sio shamba. No wonder you see the disciples walipotumwa wakapewa this great commission ya kuhubiri, nenda kote ulimwenguni ukawafanye wawe wanafunzi. Ukihubiri waambie ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa nini wanaambiwa hivyo? Ili watubu. Wakitubu wapokee kitu kinaitwa haki. Kunazo haki aina mbili, nisikilize vizuri. Nataka uelewe, kunazo haki aina mbili. Kuna haki ya mwanadamu ambayo Mungu anasema your righteousness are filthy rags. Haki yako sio inakupeleka mbinguni. Haki yako inakusaidia maisha ya hapa. Uishi vizuri, uishi kwa amani, Kama ni siku uongezewe siku. Haki. Unanielewa? Sasa kuna haki ingine ambayo hiyo ndio inatuingiza mbinguni, ambayo ni haki iko kwa Yesu Kristo. Ndio maana unaona watu wawili walienda kuomba. Mmoja akaanza kuomba, Mungu, mimi si kama hawa watoza ushuru, hawa ni wenye dhambi. Mimi Mungu natoa sadaka, mimi Mungu ninaenda kanisani, mimi Mungu ninafunga, ninaomba. Alionyesha Mungu mambo mengi ambayo anafanya. God did not speak. Mungu hakujibu. Mwingine mwenye dhambi akaja, tax collector. Alipokuja pale akasema, akaanza kujipiga kifua, hata alishindwa kuongea. Akasema tu, have mercy. Those are the hearts God is looking for. Watu ambao watatubu, and that is the kingdom. Na wakati unatubu, kuna kitu the Bible says, huyu ambaye alishindwa hata kuongea akasema, God have mercy upon me, have mercy upon me, oh God, forgive me. Inasema alitoka pale yuko justified. Wakati yuko justified, ndio sasa unabeba hiyo tunaita haki, na hiyo ndio inafanya mtu arithi ufalme wa Mungu. Akahesabiwa haki. You see the kingdom of God? Nataka tuongee kuhusu haki. The kingdom of God. The kingdom of God. Nataka uelewe. Romans imekwambia the kingdom of God is not about eating and drinking. Tunapokuwa hapo tukisoma kwenye kitabu cha Matthew chapter 6 verse 25, inasema, kwa sababu hiyo nawaambia msisumbuke maisha yenu, mule nini au mnywe nini. Angalia, because these things will not give you the kingdom. Nikikuuliza swali, kati ya gari na chakula ni gani ya maana? Si ni chakula? Na kama chakula si kingdom, gari itakuwa kingdom aje? Haya ni mambo ambayo ni mambo tunayaacha. Wapendwa, kuwa na gari si vibaya, kuwa na nyumba si vibaya. Mungu akikujalia na kujalia. Maombi tu si gari, maombi tu si nyumba. Mungu akitaka kukubariki atakupa hata zaidi ya hivyo ambayo unaomba. Uwaga tunaomba vitu vidogo sana, and yet tumepewa kitu kikubwa cha kutafuta. Mungu asaidie watu wafunguke masikio, watu wafunguke macho, tuanze kutafuta the kingdom. Si kutafuta pesa, si kutafuta utajiri, Si kutafuta vitu vya dunia. Wapendwa, Biblia inasema hata watu wa mataifa, watu wa mataifa ni watu wasiomjua Mungu, wanahangaikia hayo hayo because that is their kingdom. Wapendwa, there is a kingdom of God, the kingdom of men and the kingdom of devil. These three kingdoms: the kingdom of God, the kingdom of men, the kingdom of Satan. The kingdom of men, hiyo haiwezi kutoboa. You need to attach yourself kwa kingdom ambayo iko in the spiritual ili you succeed. Ndio maana watu wengine wanajiulizaga, kwa nini watu wa mashetani wanapata pesa? Kwa nini watu wengine wanafanikiwa? Mbona mimi niko hapa? Mimi hata niko Mkristo, mimi namjua Mungu, naombaga na sijafanikiwa, mimi ni maskini. You don't follow, hauheshimu wala haufuati. You are not true katika kufuata njia za Mungu.
Hawa wako kwa shetani, the kingdom of Satan. Because Satan also is a spirit. Every spirit is powerful than the physical. Ndio nakwambia, the kingdom of men can never fight the spiritual kingdom. Namaanisha nini? Unaona leo, today you can fight the devil na umkemee because of the authority ya Yesu Kristo aliyotupatia. And you cannot have this authority if you are not in the kingdom. You cannot benefit from the kingdom that you are not in. If you are in the kingdom of Satan, you get your benefits from there. You get paid there. You get your protection there. Everything there. If you are in the kingdom of God, you receive everything. Your financial breakthrough na kila kitu. Kwa hii kingdom ina provide. Kingdom uwaga ina provide, wapendwa. Kingdom ina provide. Na mkubwa wa ile kingdom anajuaga kile watu hawa wanahitaji. So today, Mungu atusaidie sana, even the church. We are lost. We are seeking things which haziwezi kutupa the kingdom. Tumepewa nafasi kubwa ya kutafuta the kingdom of God. Ndio unaona hapa neno linasema nini? Inasema hivi. Kwa sababu the book of Matthew chapter 6 verse 25 inasema, kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha yenu. Sikiliza, msisumbukie maisha yenu. Ni wangapi wanasumbukaga? They are not settled. Mpaka shetani anapata nafasi ya kuingilia. Ndio hapo manabii wa uongo wanaingilia, wanasema wewe umerogwa, wewe kuna mtu alikuendea, wewe shida yako ni anti yako, wewe shida. Uongo, uongo mtupu. Wengine wanauziwa mafuta, wengine vifagio, wengine wanapakwa chumvi, wengine vituko vituko. Who told you you can fight a spirit without anointing oil? Anointing oil. Anointing oil imetengenezwa na Mungu. Anointing oil imetengenezwa na Mungu. Let me tell you something, wapendwa. Anointing oil imetoka kwa mmea. And the reason about kwa nini anointing oil ilikuwa inatumika, it is a sign. It is not the real thing. Sasa watu wanaendaga siku hizi, wewe ni mzinzi, unapakwa mafuta. Wewe ni mzinzi, ni msherati. Unatoa sadaka, unamwagiliwa mafuta. You don't have the kingdom. Lakini yule anakwambia hakwambii kweli, akufundi. Na watu wengi hawapendi mafundisho. Hata najua as I'm teaching, sio wengi watapenda hii. But this is the truth. The kingdom is not in the anointing oil. It is not the anointing oil that gives the anointing. The anointing is in us. Soma 1 John chapter 2. Chapter 1. 1 John chapter 1 verse 27. Inasema the anointing ambayo tuko nayo iko ndani yetu, and we needed no man to teach us. Lakini as the anointing teaches, vile hiyo anointing inatufundisha. Kwa hivyo before the anointing oil ambayo tunaita ni sign, just a sign. It is like a dove. A dove, you cannot say dove ni Holy Spirit. When Jesus was being baptized, a dove appeared. Ilikuwa ni sign ya kuonyesha Holy Spirit. Lakini that dove was not the Holy Spirit. So the anointing oil, it is not the anointing. Nataka uelewe sana hii. Watu wengi hawaelewi. The anointing haiko kwa anointing oil. Hai. Mungu atusaidie tuelewe wapendwa. I'm talking about the kingdom. Ndio hapa unaona anasema kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha yenu, mule nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula? Anaanza kukupa sense Mungu. Haikuwa anawaambia wanafunzi wake, Yesu anawaambia msisumbuke, mtakula nini, mtavaa nini. Anawaambia je, maisha je si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Do you know, unatafuta mavazi kwa sababu una mwili. Ukikosa mwili hautahitaji mavazi.
Kwa hivyo even the things that you are looking for, you are looking for because God has already provided. Hey. Unatafuta mavazi kwa sababu tayari una mwili. So unajisumbua nini? Kama haukujipa mwili na huwezi jipa mwili, unajisumbua kwa sababu ya nini? Yule alikupa mwili, hawezi kukupa mavazi. And that is what ambayo shetani hataki watu wajue. Ukijua hii, you will seek the kingdom. It is only the kingdom that will keep you in good health. It is only the kingdom that will make you prosperous. The kingdom of God. Na tumeona the kingdom of God is not about eating and drinking. Tukaona the kingdom of God, the first thing. Au tumeona the kingdom of God, the kingdom of God. Tumeona kitu cha kwanza, the kingdom of God ni nini? Tumeona ni righteousness. Righteousness. I want to speak about righteousness. What is righteousness? Righteousness ni tunaenda kuiongelea mpendo. I'll be speaking this about righteousness kwenye sehemu ya pili, and I know you're gonna be blessed. Seek the kingdom of God first and his righteousness, and all the other things shall be added. Ndugu yangu, dada yangu, uko na kazi ya kutafuta ufalme wa Mungu, the kingdom of God. Tunapoendelea utaelewa zaidi na zaidi wapendwa. Wacha kung'ang'ana na hii dunia. 1 Timothy chapter 6 verse 6. Hakuna kitu tulikuja nacho na tutaondoka bila kitu. Kwa hivyo hata vile vitu tunatafuta na vinatusumbua tutaviacha. But the kingdom of God is forever and ever. The kingdom of God is eternal. The kingdom of God. Ndio Yesu akaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa sababu mapepo yamewasikia. Msifurahi kwa sababu Yesu akatuma wanafunzi wake wakarudi wakisema, hey, hata mapepo yalitusikia, mambo yamefanyika. Akawaambia, wapendwa, msifurahi kwa sababu hayo yamefanyika, lakini mfurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. That is the kingdom of God. Majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Je, jina lako limeandikwa? Na kama halijaandikwa, unamhitaji Yesu. If you are not sure limeandikwa, it is just a matter of repenting and confessing and giving your life to Christ. Then majina yako yataandikwa kwenye kitabu cha uzima, na hapo utakuwa ndani ya ufalme. Na ukiwa ndani ya ufalme, ufalme unakufanyia kazi. Mungu akubariki sana. Tuonane kwenye sehemu ya pili. God bless you.